Naam, watoto waliozaliwa mwaka 2000 wanafaa hizi staili tano mwogo ukiwa ndani ya kitumbua ili ya kuheshimu kama mwanaume. So unajua 90% wanakuwa wameshafanya mapenzi. Nikubie siri, watoto waliozaliwa mwaka 2000 wengi wao wameshafanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti. Sasa unaweza ukawa unafanya mapenzi na mwanaume aliyewahi kukutana na dudu kubwa ya Isaac, alafu wewe unakibamia, ila hizi staili kama ni siku ya kwanza atakuheshimu sana, kwa maana pia atakojoa akili. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna staili tano ambazo watoto 2000 wanazifaa kuweza kuzifanya, zitakusaidia kwa wewe ambaye huenda utakuwa na kibamia. Staili ya kwanza, mbuzi kagoma, kupindua kiuno, kitumbua kifumuke. Hii ni staili ambayo kila mmoja anaifahamu, isipokuwa ni kwamba mwanaume anakandamiza mgongo ili kiuno kiwe juu, hivyo kitumbua kinabiduka. Ukiingiza tu mwogo utasikia wi aye Isaac kakwambia unafanya hii style. Hii ni kwa sababu ya hii style itafanya uweze kitumbua kiweze kubiduka. Na pia style ya pili, kifo cha mende, miguu yote mabegani kwa mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya style ambayo inafaa watoto wa mwaka 2000. Hili ni staili ambayo mwanamke anaenjoy sana, na pia kitumbua kinakuwa kimebiduka, aliyo unapoingiza muogo unakuwa ni rahisi kuweza kuchezea sehemu ya A-spot. Na pia staili ya tatu, niwekee mto tumboni kubidue kitumbua changu chote. Hii ni staili pia ambayo inafanya mwanamke unapomwekea mtu anabidua kiuno, aliyo inakuwa ni rahisi kuweza kuingiza muogo, aliyo inapelekea mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi kwa mtoto wa mwaka 2000. Na pia staili ya tatu, ya nne ni kwamba mbano ukutani mwa kitanda, kitumbua chako ni mali yangu. Hii pia ni mojawapo ya staili ambayo unambana mwanamke ukutani, yani mwanamke anakuwa amelala kitandani lakini unambana ukutani, aliyo anakuwa hana uwezo wa kuweza kujipampu yeye. Kwa hiyo wewe ndio mwanaume unakuwa na pampu, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kupampu unavyotaka na inamfanya aweze kujua kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Na pia staili nyingine ya mwisho kabisa ni kifo cha mende, kiuno hewani. Hii ni staili pia ambayo mwanamke anakuwa amelala chali, yani kiwiliwili chake ndicho kinakuwa kimelala kitandani, ila kiuno kinakuwa kinaelea, na mwanaume anakuwa ameshika miguu ili apate balance ya kukatikia muogo, lazima usikie kelele za mahaba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya staili ambayo inamfaa mwanamke au binti aliyezaliwa mwaka 2000. Unapoitumia hii staili ni rahisi kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo hakikisha unatumia hizi staili ili uweze kumfurahisha mwanamke ambaye amezaliwa mwaka 2000 na aweze kukuheshimu, kwa sababu ni staili ambazo huwa zinafanya mwanamke au binti aliyezaliwa mwaka 2000 aweze kukuheshimu, kwa sababu huwezi kujua ameshakutana na goboli au ameshakutana na dude kubwa. Kwa hiyo hakikisha unatumia hizi staili ili mwanamke aweze kuheshimu. Na pia nikukumbushe, unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa, pamoja na unaweza kupata video za staili za mapenzi, na bila kusahau ushauri. Unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36 na utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi.